CCM hoye! Watu wote hapa huru kabisa. Mimi ni mama wote, kwa hiyo wote wanakaribishwa sana. Ndugu katibu wa CCM wilaya Mbeya Jiji, sekretariat yote mko hapa, wazee wetu wa kimila, lakini pia viongozi wa Mji Mwema na kikundi chetu chenye jina zuri sana. Kweli watu wa huku ni wema sana, na kwa kweli nikiziona sura za kina mama hapa nafarijika mwenyewe. Lakini jambo lingine lililonifurahisha hapa nilipokuja mtaa huu wa Mengo, nimefurahi sana kwamba watu wa vyama vyote mko hapa. Hii inaonyesha kwamba sisi wana Mbeya tunao uwezo wa kukaa pamoja hasa kwenye mambo ya maendeleo. Kama hapa leo tunazungumza habari za maendeleo za kikundi chetu cha kina mama wa Mji Mwema. Hiki kikundi kina wakina baba. Kina baba hapo Na mwenyekiti wetu ni baba. Lakini tunaona kina mama ndio tumevaa sare. Pigia makofi kina mama. Na kina baba zetu hawajavaa sare. Lakini kwenye hiki kikundi chetu tunakaribisha watu wote wa CCM na wasio CCM. Ndio maana wamama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wao wamevaa sare. Si mnawaona? Wapungeni makofi jamani. Tuwapigie makofi kwa sababu huu ni ujasiri wa ziada. Wapigieni makofi kina mama. Mkishamaliza kuwapigia makofi, jipigieni makofi wanachama cha Mapinduzi. Nichukue fursa hii na mimi kuungana na viongozi waliopita kuwapongeza sana sana wana kikundi hiki kwa hatua mliofikia. Hotuba imesomwa hapa. Baada ya kusomwa hotuba, nimeyasikia yale yote mlioyasema. Mmepiga hatua kubwa sana na mimi ninawapongeza kwa sababu kwa kikundi ambacho kiko kwenye mtaa kufikia kiasi cha kuwa na fedha milioni 6 mkao mnakopeshana wenyewe ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana, mmefanya jambo zuri na mimi naunga mkono. Na leo hapa yamezungumza mambo mengi kwamba naibu spika amekuja. Ni kweli nimekuja kwa sababu nimesikia habari zenu, mmeshaanza kujitoa wenyewe kwenye umaskini kuelekea kwingine. Kwenye safari hiyo tunaambatana pamoja. Shida inayokuja na hapa nawaona siku ya leo jamani, tulikuwa na kazi ya vijana. Kwa hiyo mtaniwia radhi wale watu wazima wenzangu. Siku ya leo mimi ni kijana. Nishajitangazia ujana mpaka itakapofika kesho. Tutaanza kuulizana umri na nini ndio tujue kama mvizi kama vipi. Lakini kwa siku ya leo mimi ni kijana. Kwa hiyo nafurahi nikisikia habari kama hizi za vikundi ambavyo watu wamejiunga, vijana, wa mama, wa baba, ili kujiletea maendeleo wao wenyewe. Nasema hivi kwa sababu wako vijana wanakaa kijiweni, wanaanza kusema serikali, mimi sina ajira, mimi mzazi wako nilivyokuwa nakupeleka kusoma shule, kuna somo ambalo lilikuwa linakufundisha ajira ni ipi? Ulienda shule kuondolewa ujinga. Ndicho ambacho elimu inafanya, hakuna kitu kingine. Kama ujinga umekutoka, lazima una jambo la kufanya. Na hapa nawaona vijana wengi, na leo nazungumza mimi kijana mwenzenu. Usifike mahali ukaungana na wale wanaopenda kila wakati kuilaumu serikali. Sisi wazazi wako tulitafuta fedha tukakusomesha. Unarudi nyumbani unakaa sebuleni siku nzima inaisha, unasema hakuna kazi. Wewe kijana ambaye tumekusomesha, tena kule kwenye elimu ya juu ukatumia mkopo wa serikali, unasema serikali haijanipa kazi. Kuna somo, mimi nilikuwa mwalimu jamani chuo kikuu. Kule hakuna mahali tunafundisha kwamba Ajira lazima serikali ikupe hapapo hapo mahali. Na mimi jamani, mazingira kama haya hupenda kusema, watu wanavyosema Daktari Tulia ni daktari wa kisomo, na ninyi ndio ambao kodi zenu sawa, malezi yenu yamenifikisha hapa nilipo. Na mimi nilikuwa nafanya vizuri shuleni, lakini ninaposimulia kwamba nimeshaikuza mchicha, watu wananiangalia kama wananiangalia kwenye darubini hivi. Kama nilikuwa na faulu darasani na niliweza kwenda kuuza mchicha, wewe mwenzangu, maana mwingine hata darasani hakufanikiwa sana, lakini eti anaona aibu kwenda kuuza mchicha. Wewe unaona aibu kupika mandazi kwenda kuuza. Wewe unaona aibu kuchuma nyasi kwenda kumuuzia mwenye ng'ombe ambaye ana uwezo wa kukulipa mshahara. Umekaa kijiweni unailaumu serikali. Hapo nje kuna shamba la babako, hujawahi kushika jembe. Sasa wewe tukusaidieje ndugu yangu? Tukusaidieje? Na niongee na kijana mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Usifike mahali na wewe ukawa kama wengine. Hii serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Na kuna watu hawaelewi tukisema serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Serikali inaingia madarakani baada ya vyama vya siasa kuomba kura, kuuza sera zao, kuuza ilani zao, kuambia wananchi watafanya nini. 2015 CCM iliaminiwa nchi hii. Kwa tukisema serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana hiyo sisi tumechaguliwa kuongoza dola. Lakini tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kijana wa CCM lazima uchangamke, uangalie fursa zinazokuzunguka ili usiungane na wenzio wanaotaka kucheza bao kijiweni asubuhi mapema wakati hakukesha kazini. Kijana wa CCM uchangamke, usitumie muda wako vibaya kwenye mtandao kutukana viongozi. Unaacha kufanya kazi, uko bize na simu asubuhi mpaka jioni kutukana viongozi, kutunga mambo ya kipuuzi kwenye mitandao, ukifikiri kwamba unapata sifa. Hakuna sifa, hakuna mtu atakuletea hela nyumbani kwa sababu hiyo bando ya 500 ulilojiunga nalo kumtukana naibu spika. Kwanza naibu spika hakujui, moja. La pili, hajali unachosema. La tatu, hali kwako wala hakuhitaji wewe. Kwa hiyo kimsingi unapoteza wakati ambao ungekusaidia wewe na maisha yako. Na hapa ushauri huu ni wa vijana wote wanaopoteza muda kwenye mitandao kutukana viongozi badala ya kufanya kazi za kujiletea maendeleo. Sasa leo nataka niseme hivi, kule kwenye mitandao kuna watu wameajiriwa, ile kazi wanalipwa. Mwenzangu na mimi anaanzisha hoja, yule anayelipwa, wewe unataka kujibizana naye kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwenzio analipwa. Wewe bando umeomba hela kwa mtu fulani kwamba leo jamani, hoja inayojadiliwa kwenye mtandao inamhusu naibu spika. Si unajua mimi naibu spika simpendagi, kwa hiyo nitumie 500, kakutumia. Unashinda siku nzima na naibu spika yuko kazini, hajui umesema nini kwa sababu hajasoma. Na kama amesoma, kile atakachokujibu atakuabiza na kunywa zake juisi huko anakujibu. Mwenzangu uko na njaa, unalalamika kazi huna, unaacha kujishughulisha, unalalamika kwenye mitandao. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, nimesema leo mimi ni kijana, usiupoteze wakati kwa sababu haurudi, na maisha unajitengenezea ya kwako. Usisubiri kurithi mali ya wazazi wako, hata wao hawakurithi kwa wazazi wao. Sasa leo Si siku ya kampeni, maana vijana ndo huwa tunajifanya. Nimesema jamani, leo na mimi ni kijana. Vijana huwa tunajifanya tuna mihemko. Sisi ndio vijana, mimi ndio kijana mjanja wa mjini, mjanja wa mjini mfukoni kama kuna hela. Kama hakuna hela ujanja huna, kwa sababu unategemea kubomu wenzio ndio ule. Huo ujanja huna. Huo ujanja huna. Sisi wajanja wenzio, kwa mfano sasa niko hapa kazini na amesema hapa MC nilikuwa na ratiba nyingine nyingi, nikirudi nyumbani sasa ndo nafungua simu nianze kusoma. Nitakutana huko na watu ambao Biblia imewaita mtu mpumbavu, hata umtwange kwenye kinu upumbavu wake haumtoki. Maana kuna mtu akiambiwa mpumbavu anahisi ni tusi, ni sifa. Ni sifa kama ambavyo mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi. Sasa kuna mtu mpumbavu, na Biblia imesema hata atwangwe kwenye kinu upumbavu wake hautamtoka. Sasa wewe ndugu yangu uliyeko hapa tunayesikilizana, usiingie kundi hilo kwa hiari, kwa sababu si sifa nzuri. Si sifa nzuri kuwa mpumbavu. Jibidiishe, fanya kazi, angalia mazingira yako, unaweza kufanya kitu gani? Tumia akili aliyokupa Mwenyezi Mungu kuondokana na changamoto zinazokuzunguka. Hakuna mtu atatoka mahali aje akuondolee hiyo changamoto yako kama wewe hujaanza. Na leo nimalizie, tunajifunza kutoka kwenye kikundi hiki. Wameshachukua hatua, wamenunua viti, wamenunua turubai, wanasonga mbele, wanakopeshana, wameeleza habari ya changamoto ambazo ndio tunataka kushughulika nazo hapa. Lakini sio mtu ananiita eti njoo tuzindulie kikundi, hakina hata senti 5. Sasa mimi nazindua kikundi, kikifa kesho inakuwa vipi? Si utasema alituzinduliaga naibu spika, kikundi kimekufa. Nani anataka kujihusisha na kikundi cha hivi? Mimi mwenyewe napenda kujiunga kwenye kikundi cha watu wanaofanya vizuri. Sio kikundi watu wamepoteana. Kila mtu aangalie mazingira yake, afanye kazi zile ambazo zinaweza kumuingizia kipato. Na nimeeleza kwa kifupi, maana ningekuwa na fursa ningeeleza kirefu ili watu waelewe vizuri. Maana nikisema hayo watu wanahisi kama mimi natania. Tena siku hizi afadhali unga uko madukani. Zamani tulikuwa unanunua ngano mwenyewe, ukakoboe, urudi nyumbani uoshe, uanike, uchanganye sijui na mahindi sijui nani, ukasage, ndio uje upike mandazi. Sasa hivi watu mnaenda zenu hapo, unanunua unga wa ngano ushasagwa kila kitu, na bado unaona ni tabu. Vitu laini eh? Basi sisi vilikuwa vigumu na bado tulivifanya. Vijana tuchangamke. Vijana tuangalie fursa zinazotuzunguka. Sasa kwa hii hotuba iliyosomwa hapa, na mimi niseme naungana na ninyi siku ya leo. Sawa, nitatoa mchango, lakini taasisi ya Tulia Trust ipo kwa ajili ya vikundi kama hivi ambavyo vimeshaanza kujishughulisha na inatoa mikopo kwa riba nafuu kuliko hata ile mnayokopeshana wenyewe. Kwa hivyo watu wa Tulia Trust wako hapa, sijui wako kona gani, lakini wameshanisikia. Lakini niwaombe sana, kama tulivyojitokeza kwa wingi sana kujiandikisha kwenye daftari letu lile la wakazi, tarehe 24 mwezi huu ndio tunaenda kupigia kura viongozi wetu wa mitaa na wajumbe. Niwaombe sana tuendelee kujitokeza kwa wingi hiyo siku, tukachague viongozi wanaotufaa, watakaotutoa hatua moja kwenda nyingine, na sio wanaotuvuta mashati nyuma. Sawa ndugu zangu eh? CCM oye! Sasa mimi hichi kikundi nimewaambia watu wa Tulia Trust watakuja ili wawaelekeze mpate mikopo, lakini kwa siku ya leo na mimi nitachangia shilingi milioni 1.
Milioni 1, makofi mengi. Kesh.
Na Dr. Tulia kama Magufuli akisema hapo hapo kashi.
Tunachangia kikundi cha kina baba na kina mama na vijana cha Mji Mwema.
Mji Mwema. Milioni 1 hiyo.